Mtazamaji, huku hayo yakijiri, huku kesi kuhusu kifo cha mwanablogu Albert Ojwang ikiendelea katika mahakama na kuendelea kuibua maswali kuhusu uwajibikaji wa maafisa wa polisi. Mkenya mwingine mwenye umri mdogo amefariki dunia baada ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi hapa jijini. Kifo cha Eric Otieno mwenye umri wa miaka 18 kimezua tena wasiwasi kuhusu usalama wa washukiwa wanapokuwa mikononi mwa polisi na kufufua wito wa kutaka haki na mageuzi ndani ya huduma ya taifa ya polisi. Uchunguzi wa maiti uliofanywa kwa mwili wa Eric Otieno uliochukua takriban saa 3, ambaye alitangazwa kufariki alipowasili katika hospitali ya Mama Margaret Uhuru baada ya kukimbizwa huko kutoka kituo cha polisi cha Muthaiga, umebaini kuwa alifariki kutokana na majeraha mbalimbali.
Thank you very much. My name is Dr. Bernard Midia. We've just completed an autopsy on Eric Otieno at the Mama Margaret Uhuru Kenyatta Hospital in Korogocho here. And this forms part of the ongoing investigations as to what caused death. Now, upon completion of the autopsy, we found that Eric died of a massive internal hemorrhage in the abdomen due to injury to organs therein, and this was due to trauma to the abdomen. And as I've mentioned, we'll transmit this report to investigative agencies to find out what actually happened and the circumstances that surround the death of Eric. We've also taken other samples that will assist in also putting up the picture together. Thank you very much.
Probably, Daktari, what was the extent of the injuries? Any internal organs that were damaged?
Yes, specifically the spleen. The spleen was ruptured, and also part of the bowel was also injured, orchestrating the bleeding, the internal bleeding. Yes.
Wakili.